Umoja wa Wanawake Chama cha Mapinduzi wilaya Dodoma hatimaye wamehitimisha wiki ya UWT ngazi ya kiwilaya katika kata ya Chihanga mkoani Dodoma. Ni mengi ya kufurahisha yamefanyika katika kilele cha maadhimisho hayo, ambapo michezo mbalimbali kama vile mpira wa miguu, mpira wa kikapu, kuvuta kamba, kukimbiza kuku ambao ndio ulikuwa mchezo uliowavutia watu wengi zaidi, pamoja na michezo mingine imekuwa ni sehemu ya burudani katika maadhimisho hayo, ambapo katika michezo yote hiyo washiriki ni wanawake. Wanawake walio katika nyadhifa mbalimbali za uongozi wameaswa kuwa na upendo na kuachana na siasa ambazo zinachochea chuki baina ya viongozi.
Ukatili sio lazima mtu akuue. Ukatili ni pamoja na chuki zisizokuwa na sababu. Na nyie ni waombe ndugu zangu, acheni chuki katika nafasi zenu, shikamaneni. Viongozi wa matawi shikamaneni, viongozi wa kata shikamaneni, waheshimiwa madiwani shikamaneni, msikubali kugawanyika. Chihanga safi. Tunapoelekea kwenye uchaguzi, tusiposhikamana tunakuja kuachia magepo ambayo wengine watachukua, watatuadhibu.
Hayo yamesemwa na mjumbe wa Baraza Kuu ya UWT Taifa Bi Asia Abdallah mara baada ya kufungua burudani ya michezo, ambaye ndiye aliyemwakilisha mgeni rasmi katika maadhimisho hayo, mbunge wa Dodoma mjini na waziri wa madini Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde. Rami Ramsey, Ngasa TV.
Kwa majina naitwa Beatrice Daudi Hamisi, ndiye katibu wa Umoja wa Wanawake wilaya ya Dodoma mjini. Kipekee ni washukuru wanachihanga kwa maandalizi mazuri, kwa sababu tulivyokuwa tumefanya kikao tukajadili ni kata gani tupeleke maadhimisho ya wiki ya UWT kiwilaya, tukasema tunapeleka kata ya Chihanga. Tunawashukuru sana kwa maandalizi mazuri, lakini kabla tujafikia kilele cha wiki ya UWT kiwilaya, tulianza na maadhimisho kwenye ngazi ya kata. Kwa kweli mambo yaliyofanyika ni mengi. Jambo la kwanza, kulikuwa na michezo mbalimbali. Kulikuwa na mchezo wa kuvuta kamba, kulikuwa na mchezo wa watu wa mama wamevaa magunia, wanakimbia wakiwa wamevaa magunia. Lakini kulikuwa na mchezo wa kufukuza kuku, na aliyepata kuku hiyo ndio zawadi yake. Na wale waliovuta kamba, kulikuwa na makundi mawili, wale ambao wameshinda wamepewa pia zawadi ya fedha. Lakini kuna timu za mpira wa miguu wanawake wamecheza. Kulikuwa na timu ya Chinyasungwi pamoja na timu ya Mazengo wamecheza, lakini timu ya Mazengo ndio imeshinda goli 2 kuwashinda wale wa Chinyasungwi. Lakini kulikuwa na mpira wa timu ya mikono netiboli, wale walicheza timu ya Jamhuri Juhudi na timu ya Muungano. Kwa hiyo timu ya Muungano ndio imetoka kifua mbele kwa kuwashinda wale wa timu ya Juhudi, na wao pia tumewapa vyeti vya pongezi kwa kufanya vizuri kwenye hii michezo. Lakini tumeendelea kuwahamasisha, leo isiwe mwisho wa kufanya hiyo michezo, kwa sababu tunajua michezo ni afya. Kwa hiyo tumewahamasisha waendelee kufanya mazoezi na michezo mbalimbali, na tumewaahidi kuendesha ligi ya mpira wa mikono na miguu kwa wanawake.
Okay. Ukiwa kama katibu, najua ndo mtendaji. Kwa nini mlipokaa katika maadhimisho haya mmebase sana kwenye michezo? Kwa nini msibase kwenye vitu vingine?
Nashukuru. Tumebezi kwenye michezo kwa sababu ukiangalia sasa hivi, niseme tu tunahimizwa kufanya michezo kwa sababu magonjwa ni mengi, lakini ukifanya mazoezi kuna magonjwa yanapungua. Kwa mfano tukisema labda watu wa ugonjwa wa kisukari wakifanya mazoezi kwa asilimia kubwa ile homa ya kisukari kidogo inapungua. Lakini ukiangalia miili yetu inaimarika kwa ajili ya kufanya mazoezi. Ndio tukawa tumebezi zaidi kwenye eneo la michezo. Yeah. Lakini kabla hatujaenda kugombea, lazima tuwahamasishe wanawake kwenda kujitokeza, kujiandikisha kwenye daftari la makazi, kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za vijiji, mitaa na vitongoji. Lazima tujitokeze kwenda kujiandikisha. Lakini la pili, natoa wito kwa wanawake kujitokeza kugombea nafasi ya uwenyekiti wa Vijiji na vitongoji, lakini pia vile vile kuna ujumbe ule mchanganyiko na ujumbe wa viti maalum. Na waasa sana wanawake tujitokeze kwenda kugombea. Tuna imani tukienda kugombea wanawake tukawa wengi tumepata nafasi kwenye vyombo vya maamuzi, tutakuwa tumewasaidia wanawake wenzetu.